Soma dondoo hili kisha ujibu maswali. Ndiyo maana ni mwana, yaani mtoto. Hana la kumshibisha wala kumtuliza. Ni kama msafiri katika jangwa. Swali la kwanza. Eleza muktadha wa dondoo hili. Alama 4. Swali la pili, ni nani anayerejelewa katika dondoo hili? Alama 2. Swali la tatu. Tambua vipengele vya kimtindo katika dondoo hili. Alama 4. Na swali la nne, thibitisha kuwa anayerejelewa hana la kumshibisha wala kumtuliza. Alama 10. Tupate majibu. Swali la kwanza, muktadha. Msemaji ni Dina, msemewa ni Kiwa, mahali ni nyumbani kwa Dina, na walikuwa wakiongea kuhusu namna wanakijiji walivyowasema Sara na Yona. Ndipo Kiwa akasema kuwa binadamu hulitaka lake hima, naye Dina akamkumbusha kwa sababu binadamu ni kama mtoto. Pili, anayerejelewa hapa ni binadamu. Walikuwa wanaongea kuhusu binadamu anavyolitaka lake likiwa hima, alafu jinsi ambavyo hatosheki. Mbinu za kimtindo katika dondoo hili tunasema ndio maana ni mwana, tunamwita mwana moja kwa moja, basi kuna istiara. Kisha tunasema ni mwana, yani mtoto. Neno mwana na mtoto ni sawa, basi pale tuna uradidi wa visawe. Tatu, tunasema ni kama msafiri katika jangwa. Kama msafiri, basi kuna tashbihi. Na pia tunasema binadamu hana la kumshibisha, sio kutokana na kula, lakini hatosheki katika maisha, basi tunajazanda. Swali la tatu, thibitisha kuwa anayerejelewa hana la kumshibisha wala kumtuliza. Anayerejelewa tumesema ni binadamu. Tuonyeshe jinsi watu hawatosheki. Tukianza na wanakijiji, tulitarajia wangetosheka na kutulia baada ya Yona na Sara kupata watoto, lakini walipopata watoto wa kike na kukosa wa kiume waliendelea kuwasema. Pili, tulitarajia kuwa Yona angetosheka baada ya kupata watoto wa kike kwa vile alikuwa amekosa watoto, lakini baada ya kupata watoto wa kike bado anaendelea kulalamika, hana mtoto wa kiume, hata anaingia ulevini. Tatu, tunaona Neema analipa karo ya wanuna wake, lakini bado Yona hatosheki. Anashangaa lipi la ajabu, ati kulipa karo si ajabu. Nne, tunaona Neema huwa anampatia Yona hela za kununua dawa na hata kwenda kujumuika na wazee wenzake, lakini bado Yona haoni kama kuna lolote ambalo Neema amefanya. Bado anahisi kuwa Neema anastahili kuatilia podo. Hata baada ya kuwaajiria wafanyikazi, bado Yona analalamika. Jambo lingine, tulitarajia Neema angetosheka kwa vile Bunju alikuwa anamlipia gharama zote za nyumbani, ananunua vyakula, analipa karo, amemnunulia gari, lakini bado anamuomba hela za kulipia matibabu ya mamake. Anataka hata ampe mkopo, wakati Bunju anamwambia hana hela, anamwambia ampe mkopo, yani haamini, hatosheki bado. Vile vile tulitarajia Bunju angetosheka na kuwa Lemi ameongeza alama kule shuleni, lakini bado analalamika eti kwa sababu Lemi ameshuka nafasi. Asna pia hajatosheka na yale ambayo Bunju amefanya. Bunju amewajengea wazazi wa Asna nyumba kule kijijini wakishirikiana na Neema. Vile vile amelipa karo ya Salome, lakini bado Asna anamuona bahili. Kwa kweli binadamu hatosheki. Vile vile Bella tunaona bado anaendelea kuajiriwa. Watoto wake sasa ni wakubwa na tulitarajia labda angetosheka na aache ile kazi ya ujakazi hata kulingana na umri wake, lakini bado anaendelea kutafuta kwa sababu binadamu hatosheki. Bunju ana mshahara, ana kazi, lakini bado tunaona hatosheki, anaendelea kutafuta hela, anapata mikopo. Vile vile tunaona anafuatana na marafiki waliosoma nao akitarajia labda ataambulia kitu. Kwa hivyo bado hakuwa ametosheka. Vile vile Neema ana kazi, lakini bado tunaona hajatosheka, analalamika kuwa mshahara hautoshi. Kwa hivyo kwa kawaida binadamu hana la kumshibisha wala kumtuliza. Pia tuna wafanyikazi ambao hawatosheki japo wamepata kazi. Mfano mzuri ni yule aliyekuwa ameajiriwa kwa Kina Yona alikuwa amepewa kazi na Neema, lakini aliondoka mwenyewe, eti kazi ni nyingi. Kwa hivyo binadamu hawezi kutosheka.